Miaka 20 iliyopita, mwaka 2003 Geneva na mwaka 2005 Tunis, ulifanyika mkutano unaitwa WASIS. WASIS ni Worldwide Summit for Information Society, ambao mwakani inakuwa ni WASIS plus 20, maana miaka 20 baada ya mkutano ule. Mkutano ule uliweka action line 11 ambazo tumezitaja pale kwa ajili ya kuwezesha ama nchi za Afrika kujipanga kwenye masuala ya digitalization, kwenye masuala ya kidigitali. Sasa workshop hii imekuja kufanya review, kufanya mapitio ya kuona yale maeneo 11 ambazo nchi za Afrika zilijiwekea, tumefikia wapi, kuna changamoto gani, kuna yapi ya kujifunza na yapi ya kujipanga kuelekea kwenye mkutano mwakani. Lakini workshop hii inafanyika wakati tayari Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazindua Tanzania Digital Economy Framework, mkakati wa Tanzania ya kidigitali wa miaka 10, 2024 2034, ambapo pamoja na mambo mengine unaonyesha jinsi gani nchi yetu ita include masuala ya tehama kwenye uchumi na masuala ya kijamii kwenye taifa letu. Lakini yako mengi serikali imefanya, uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya tehama, tunao mkongo wa taifa, uwekezaji mkubwa wa minara ya mawasiliano, mnafahamu UCSAF kazi inayoifanya, sheria mbalimbali, sera zilizotungwa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kushiriki na nchi nyingine duniani katika uchumi wa kidigitali. Lakini kwenye jarida la muungano wa tehama dunia lilotoka mwezi Septemba, Tanzania imetajwa kama moja ya nchi 49 vinara kwenye masuala ya cyber security, kwenye ulinzi wa kimtandao. Na katika nchi hizi za Kiafrika Tanzania imeibuka namba 1. Kwa si tu kwenye masuala ya uwekezaji wa mifumo ya tehama na miundombinu kwa maana ya connectivity na coverage, lakini vile vile hata kwenye utendaji tuko vizuri kwenye usalama. Kwa workshop hii imekuja na umesikia pia nimetangaza mkutano wa wiki ijayo. Tuna mkutano mkubwa hapo wa TAEC ambao tunakutanisha taasisi zote za tehama nchini na tumealika wageni mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkutano huu umefanyika Tanzania kati ya nchi nyingi za Afrika, lakini vile vile umefanyika kwenye nchi ambayo na yenyewe kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya na maelekezo yake, na kwa fedha ambazo amekuwa akizitenga, tuko vizuri kwenye tehama.